Karibu sana mwanamichezo hapa mezani, tunajadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Imeletwa Abu Bakri mwana wa Juma Abu Bakri, nipo na IG Hassan Hamza, tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo Alhamis leo.
Yeah, Alhamisi fulani hivi.
Tunaita TBT Throwback Thursday.
Yeah.
Burudani kabisa. Kitu gani ambacho unachokikumbuka siku kama ya leo?
Mimi kitu ambacho nachokumbuka siku kama leo ni assignment pale.
Ndio.
Masuala ya usafi kukaguliwa pale. Kwa inanitesa sana.
Ndio.
Unajua academic pale ndio muda wake sasa kuangalia watu kama amevaa suruali ambayo haitakiwi. Unajua ujana tena. Kwa hiyo ni siku ambayo naikumbuka sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa, Young Africans jana wametambulisha sajili mbili. Mojawapo ni kiungo mkabaji kutokea visiwani Zanzibar, maarufu kama Casemiro, lakini mwingine ni kocha mpya kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, Romain Folz.
Yeah.
Kuingia kwa kocha huyu mpya, kocha ambaye bado ni kijana kabisa, ni chaguo sahihi la Young Africans kwa msimu ujao wa mashindano?
Yeah, ni chaguo sahihi la Young Africans na ukumbuke msimu uliotamatika upande wa pili wenyewe walijisacrifice kwa mwalimu Fadlu Davids, unaona aliingiza kijana na akaweza kufika mbali. Kwa hiyo hata Young Africans wenyewe pia vile vile wameangalia kwa vijana kuna asilimia kubwa sana kufanya vizuri kutokana na wenyewe bado watakuwa na kiu na mafanikio makubwa. Unakuja unamwangalia Folz ni kocha ambaye amehudumu kwenye miaka 8 kwenye career yake, ila miaka 8 amepita vilabu mbalimbali ambavyo aliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Young Africans na project ni kocha mdogo sana, na Young Africans project yao inahitaji kocha ambaye atakuwa mdogo na pia hata kocha mwenyewe ambaye ana mafanikio na uchu. Kwa hiyo kwa Young Africans kama wakisimama wakiendelea kusimama kwenye project yao, kocha Folz ni chaguo sahihi kwa Young Africans kuwafikisha kule ambako wanataka kufika. Maanake ni kocha ambaye ana experience ya soka letu, ni kocha ambaye amehudumu kwenye vilabu vikubwa. Unazungumzia Mamelodi Sundowns miongoni mwa vilabu vikubwa ambavyo vinatajwa, unazungumzia Algeria, kaenda kwenye ligi ya Algeria. Kwa hiyo ni kocha ambaye wadhifa wake ni mkubwa kuliko umri wake.
Sawa, tukimwangalia hapa the way jinsi ambavyo alivyo huyu kocha.
Yeah.
Kwanza amefundisha West Virginia United Marekani mwaka wa 2018 kama kocha mkuu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia mwaka wa 2019 mpaka mwaka wa 2020 msaidizi wa Uganda, kisha Mazingira FC ya Misri na Pyramid alikuwa kama kocha msaidizi.
Yeah.
Mwaka wa 2020 mpaka 2021 alikuwa Bechem United na Ashanti Gold, timu hizi za Ghana pale.
Yeah.
And then mwaka wa 2021 2022 alikuwa Township Rollers Botswana. Mwaka wa 2022 alikuwa Marumo Gallants kama kocha mdogo kabisa katika ligi kuu ya pale Afrika Kusini.
Yeah, Afrika Kusini.
And then 2022 2023 Amazulu hapo Afrika Kusini alianza kama kocha mkuu kisha akateuliwa kuwa mkurugenzi wa ufundi. Then mwaka wa 2023 2024 Horoya AC ya Guinea. Baada ya hapo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kama kocha msaidizi.
Yeah.
Ilikuwa ni 2024. And then alikuwa Olympic Akbou kwa Algeria pale mwaka wa 2025.
Algeria pale.
And then alipata mafanikio makubwa akimaliza msimu akiokoa timu kutoka kwenye mteremko wa kufungwa ligi, wa kushuka ligi.
Ligi daraja.
Rasmi kabisa sasa akatua ndani ya viunga vya Young Africans. Tukimwangalia hapa the way ana shawishi kidogo kwa timu ambazo alizopita, timu kama Mamelodi, Horoya, Amazulu, Marumo Gallants, Township Rollers. Hizi ni moja kati ya timu ambazo hata sisi tunazifahamu hapa nchini Tanzania.
Timu ambazo zinafanya vizuri sana, ukija ukazungumzia Marumo ni timu ambayo pale South Africa inafanya vizuri. Kwa hiyo Marumo ni miongoni mwa timu ambayo inapika vijana pale na asilimia kubwa mpaka akampa wadhifa wa juu sana. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ambavyo walivyokuwa wanamwamini. The same hata kwa Pyramid pia unaona ukiwa assistant coach ni wanaamini katika project yako. Kwa hiyo unakuja unaangalia kwenye vilabu ambavyo alivyopita na anaenda Young Africans akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo kwa Young Africans watanufaika naye sana kama akiclick kwenye project zake ambazo Project yao ambayo wako nayo Young Africans. Mimi natumaini sana kwa Folz kutokana na vile profile yake, unaangalia kwenye miaka yake hiyo 8 alikohudumu kule, amehudumu vilabu vikubwa sana hivyo Pyramid, Mamelodi, ameenda paka ameenda Algeria pia kahudumu. Kwa hiyo unaangalia kahudumu kwenye mataifa ya soka, haya yote ni mataifa ya soka ambayo kwa sasa hivi ukija ukasema mataifa matano uyataje Afrika, huwezi ukakosa mataifa yote hayo ambayo Folz kapita.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi hapa Young Africans wamepata mtu sahihi ambao ataweza kwenda na project yao. Nikukumbushe tu, unamwona Nabi alienda vizuri na ile project, ila unajua kocha akishafanya vizuri asilimia kubwa huwa ana shift anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Amekuja Miguel Gamondi naye alitembelea na ule ule upepo wa Nabi. Amekuja Ramovic naye the same, hakukaa sana kutokana na ofa ambayo aliipata na mkataba ulikuwa mfungi. Umeona amekuja hivyo, yani unakuja unaangalia Young Africans makocha ambao wanaopata wanakuwa ni makocha wa muda mfupi sana, ila unaona huyo amejimaliza kabisa 2 years atahudumu pale Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa kongole Young Africans, ngoja tuone project yake kama ikifanyikiwa watakuwa wamecheza karata dume msimu unaokuja.
Sawa, lakini pia Young Africans wamemtambulisha kiungo mkabaji ambaye alikuwa anapiga katika timu ya Mlandege, Abdul Nasir Mohamed Abdullah maarufu kama Casemiro, kwa mkataba wa miaka 3. Na inavyosemekana Yanga wameshinda vita mbele ya Azam pamoja na JKT na Singida inavyosemekana. Yanga kila vita wanashinda wao ya kuwania mchezaji.
Yaani Young Africans kitu cha kwanza ambacho kinachofanya labda kuna mabato ya wachezaji washinde ni kutokana na ile brand ya Young Africans ni kubwa, alafu pia the same sasa hivi ni timu ambayo kiukweli mashabiki wake wengi wako kwenye furaha. Kwa hiyo ukiwa kwenye furaha asilimia kubwa lazima tu ile legacy, mtu kwenda kucheza Young Africans inakuwa ni rahisi kutokana na fans base ya Young Africans wako na furaha. Hata hizi same pia vile kwa uongozi utakuwa na furaha. Kwa hiyo ile ofa ambayo inatolewa pale asilimia kubwa kama wakutaka ofa hiyo inakuwa sio ndogo, ofa inakuwa nzito. Afu na wewe kuja ukaangalia brand ya Young Africans sasa hivi Afrika Mashariki na Kati imekuwa kubwa sana. Unakuja unaangalia ni mabingwa wa kihistoria. The same pia vile vile unakuja unaangalia hata upande wa pili kule Young Africans wamekuwa ni bora sana kwenye kimataifa. Unaona hawakufanya vizuri ila walau hata walitoka kule ambako kwa hawafanyi vizuri, sasa hivi unaona walau hata wamepiga hatua. Msimu uliotamatika waliishia makundi, walikosa alama moja tu kuingia robo finali. Kwa hiyo unaangalia ni timu ambayo sasa hivi imekuwa kwenye wimbi la furaha. Kwa hiyo hata mchezaji ambaye unaenda kuapproachiwa na Young Africans inakuwa ni easy sana, maanake unaamini ukija pale Young Africans kuna vitu vingi sana utaongeza, kuna professional player wako wengi pale, benchi la ufundi limekamilika. Hiyo ndio miongoni mwa sababu ambao unaona asilimia kubwa sana Young Africans wanawini mabato. Alafu na Young Africans wenyewe kwenye kamati ya usajili hii unakuja unaangalia ni mtu mmoja tu anahusika, ni Engineer Hersi, basi rais wa Young Africans anahusika kwenye usajili. Kwa hiyo imefanyika scouting, wamemwona Abu yule pale mzuri, anaenda mtu mmoja, tofauti na timu nyingine kuna kamati za usajili, zile kamati za usajili mpaka zije zikae zipitishe ofa, uanze kubageni nao, muda unakuwa umeenda. Ila Young Africans fedha inatoka kwa Gharib GSM inamfuata mchezaji kokote pale alipo, anamalizana naye deal. Kwa hiyo maana unaona inakuwa easy ile masuala ya udananda, wanasema watu wakati wanakuwa sio wengi sana Young Africans, na hiyo pia ni miongoni mwa silaha ambao wanaitumia Young Africans, na wameona kuna udhaifu kwenye vilabu vyetu hapa, hususan hivi vilabu vitatu au vinne hivi kwa Singida Black Stars the same, na kuja unaangalia Azam na Simba Sport Club wana udhaifu kwenye hilo. Paka kamati ya usajili mpitishe mtu fulani, then ndio wafanye mchakato wa bargain, wamshushe bei, wakishamshusha ndo waone jinsi gani. Hiyo inakuwa ni process ndefu, hawezi kukaa tu leo akashushana bei, hapana. Ile unakuja Young Africans anatoka mtu mmoja anaenda anamaliza shughuli, watu wanaanza kulia huku mtandaoni tumeibiwa.
Sawa, kwenye hili alikuja Shehan, lakini hajatuonesha kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kutoka kwake kwenye kikosi cha Young Africans, labda kutokana na namba ambayo wanaocheza na ufinyu pia wa kupata nafasi, kwa sababu pale viungo hapo washoka kweli kweli pale kuna kina Muda, kulikuwa kina Stephane Aziz Ki na kina Shua Boy na wengineo kina Duke Abuya, labda ilikuwa ufinyu pia wa nafasi. Anakuja pia huyu Casemiro wa Zanzibari pale na kina Faisal walikuja kwa njia hii hii, lakini baadaye kama sasa hivi hapa ndio ambao tegemezi pia kwa taifa, lakini pia tegemezi pia kwa timu zao kina Faisal, kina Baka na vitu kama hivyo. Nadhani anaweza kufiti kwenye mfumo wa Young Africans akaonyesha kile kitu ambacho mashabiki wanakitarajia kutoka kwake?
Ya, kama kipewa nafasi na kuja namwangalia Casemiro wa Zanzibar, mimi nilikuwa namfuatilia kwenye mechi kadhaa hivi, naona jinsi gani ambavyo anavyocheza. Ni mchezaji wa tofauti, ni mchezaji ambao ataweza kukaa kwenye ile wanasema akakaa chini ya mduara na kuhakikisha back four iko salama, ana sifa, bado ni kijana mdogo, ana energy ya ukabaji. Unaangalia ni mtu ambaye anakimbia, anazunguka kwenye ile eneo lake sana, na mtu ambaye amekuwa akijikatia sana kile kipande. Kwa hiyo unakuja unaangalia namba 6 kama hawa waga na sifa yao kubwa, wanajua ni kutimiza jukumu lao mama, na kuja kutolea mfano kwa Khalid Aucho. Sio mtu ambaye anapenda kuzunguka sana uwanjani, yeye anapenda back four haiachi mbali sana, ndo kama ilisema kwa huyu Casemiro alipokuwa anacheza back four yake alikuwa haiachi mbali. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa amejikatia kipande, na kile kipande anahakikisha kuna yale mianya ambayo watu watakuwa wameacha, yeye anaenda kuclear. Ni mzuri sana, anaingia uvunguni, anafanya interception, ni wanasema ile shoulder to shoulder, fitness yake iko vizuri, japokuwa Zanzibar watu wanasema Zanzibar watu wa laini, ila ukipata muda muangalie Casemiro, wewe mwenyewe utapata ukakasi kama ni Mzanzibari au ni mtu wa bara, kutokana na vile ambavyo alikuwa mgumu, ana energy ya kutosha. Kwa hiyo kuna ile midfielder pale Young Africans ataweza akasaidia. Je, ataweza kupata namba? Maanake pale kwenye ile eneo la midfielder la Young Africans, eneo lile la midfielder kuna watu wengi ambao wanataka namba wako wanaanzia mkeka. Hivi sasa tunakuja tunamwangalia Sure Boy ambaye anataka nafasi ya kucheza pale pale, kuna Duke Abuya anataka nafasi ya kucheza pale pale, bado kuna mchezaji ambaye kaongezwa Conte ambaye watu wengi sana wana matumaini naye asilimia kubwa. Je, Casemiro atapata nafasi ya kucheza? Hapo ninakuja kwa ukakasi. Kama akionyesha na akaingia kwenye project ya mwalimu ni mchezaji mzuri, ila kitu kingine kama asipotafunwa na pressure ya mashabiki, maanake hizi timu zetu hizi Simba na Yanga asilimia kubwa zinaendaga zinachangia kupoteza hata wachezaji kwenye ile mili yao. Akifanya vibaya tu pressure inakuwa kubwa nje, anasemwa sana. Kwa kama mchezaji haja well matured enough, inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kushinda ile pressure na kufanya vizuri. Kwa hiyo je, hapo Casemiro ile pressure ya nje ya uwanja itaweza kumtoa mchezoni, na ile pressure nje ya uwanja itaweza kumfanya awe bora zaidi. Kama akifanya vizuri akapata maua yake kutoka nje ya uwanja itampush. Mfano mzuri Sure Boy, watu walikuwa washamkatia tamaa, Nabi amekuja akamuinua Sure Boy, amempa game time, amecheza, watu wakaanza kumuimba, fans base wa Yanga wakawa wanampa nguvu, siku hadi siku anakuwa anafanya vizuri, unaona. Je, huyu Casemiro akija kucheza na akishakuja kucheza, je, ataweza kudominate pressure ya Young Africans, ukubwa wa Young Africans, na hiyo nafasi anayopewa ataweza kutumia asilimia kubwa, asilimia 100. Young Africans ukipewa dakika 10 za kucheza ni lazima uoneshe. Yani Young Africans kupewa dakika 10 za kucheza ni sawa sawa umepewa dakika 90 kwenye klabu yako ambayo uliotoka, kwa sababu ni timu ambayo ina professional player wengi sana. Kwa hiyo zile dakika 10 lazima uzitumie umshawishi mwalimu. Unamwangalia Shehani. Shehani amekuja pale, alikuwa anatumiwa sana na Miguel Gamondi, alikuwa anamtumia tumia sana Shehani, anamuingia hivyo, anamuingiza kwenye kosi anatoka, anamuingiza kwenye kosi anatoka, ila alikuwa atoe kile kitu ambacho alichokuwa anakitaka wengi. Kutokana na nini? Cheza namba 10 pale, namba 10 kuna Stephane Aziz Ki, huwezi kumweka bench Stephane Aziz Ki umuingize Shehani Shehan, watu hawataweza kukuelewa. Kwa hiyo hata Shehani ile namba alikuwa anacheza namba ambayo ina pressure kubwa, muda anaopewa kucheza ni muda mchache sana, inatakiwa afanye vitu vikubwa kwenye muda mchache, awaaminishe washabiki wa Young Africans, aaminishe hata benchi la ufundi kuwa ana uwezo kupata nafasi na kuendelea kucheza kwenye ile namba, kutokana na mtu ambaye mwenye namba ni ana quality kubwa kuzidi Shehani Ibrahim. Kwa hiyo unaangalia, je, hii namba ambayo anaenda kucheza kuna watu nje wapo, na ile pia namba ya Young Africans umeongeza nguvu, na umeona kwa Bara Conte ndio namba anaocheza. Hizi same pia vivyo hivyo kwa Casemiro. Kwa hiyo Casemiro kwenye akili yake lazima apate watu wa kumjenga asilimia kubwa. Anaenda Young Africans kupambania namba, nasema ambao namba inakuwa ni finyu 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 sana. Umeona Duke Abuya. Duke Abuya alikuwa anaingia na kutoka kwenye kosi ya Young Africans, anaingia na kutoka, mwalimu anampa game hii, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Umeona Duke Abuya akaanza kujipata mdogo mdogo mpaka walau hata utaweza kusema sasa hivi ana uhakika kidogo kupata namba ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Casemiro akaweza kushinda hiyo pressure nje ya uwanja, akaweza kushinda pressure ya nembo kubwa ya Young Africans. Unajua unakwenda kucheza Young Africans, asilimia kubwa lazima kuwe kuna pressure. Naenda kucheza kwenye timu kubwa, nimepewa nafasi, watu wengi wananitazama muda huu, pengine lazima aangalie jinsi gani aweze kudominate mazingira ya Young Africans, ni tofauti na mazingira ya Zanzibar. Kwa hiyo akiweza kudominate hivyo itaweza kumsaidia kutokana na kiwango chake na akapata watu wa kumjenga, anaweza akaongeza kitu kwenye safu ya ulinzi, kwenye kiungo cha ukabaji cha Young Africans.
Hii ilikuwa ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread. Tunapatikana at Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na Hassan Hamza.